Hauwezi kumfuata usiyemjua. Hello? Hauwezi kumfuata usiyemjua. Hauwezi kumfuata usiyemwamini. Maana yake ni lazima umjue halafu umwamini, na ukishamwamini ndio utapata fursa ya kumfuata. Anawaambia mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Wangapi ni wanafunzi wa Yesu humu ndani? Haya. Hivi wangapi mnaelewa kwamba shetani ana wanafunzi? Hivi unajua mpaka ukavua nguo alafu ukajibananisha hapa, brum, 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 ukapita hapa bila mlango. Hiyo lazima iwe ni shule. Kuna mtu ananielewa? Yesu anasema mkawafanye wawe wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu kama hatutakuwa na wanafunzi, mimi sina watu. Kama watu hawatafundishwa, maana yake mimi sina matokeo. Ili kazi ya kwangu ijulikane imefanyika, ni lazima kuwe na wanafunzi. Alafu tu uje kanisani eti unataka kachupa kenye maji ya upako. Kweli? Serious? Nyi mmeshaanza kuelewa kitu hapa. Na Yesu sasa ana kazi ya miaka 3. Na ndio maana hakupoteza muda. Muda wote alikuwa anawekeza kwa wanafunzi. Kwa nini? Na anapoondoka anawaambia, jamani, kuna kazi. Shetani miaka yote hii amewekeza kwenye tamaa ya mwili. Si mnakumbuka siku moja Mungu akakasirika pale, sura ya ngapi sijui ni ya ngapi pale, Sodoma na Gomora mwanzo pale, si ndio? Watu ni tamaa ya nini ile? Si umenielewa? Akafanya alilolifanya, moto wa kiberiti. Haya, kwani wakati wa Nuhu ilikuwa ni nini? Wakati wa Babeli ilikuwa ni nini? Si unaona matukio yanavyokwenda? Kwa sababu shetani amewekeza. Ndio maana Ibrahimu akasema, anamuuliza Mungu, sasa unaenda kuangamiza Sodoma? Ndugu yangu, akiweko hata mmoja tu mwenye haki, vipi utamaliza? Alianzia 50 sijui akaja akashuka, sasa anataja tu, lakini anajua Sodoma nzima hamna mwenye haki hata mmoja. Hata huyo Lutu mwenyewe ni vile tu kwa sababu ya ndugu yake Ibrahimu ndo alipata nini? Neema. Sijui unanielewa? Sasa fikiria kipindi kichote shetani anagundua vitu. Shetani anajua akikutandika mwili wako vizuri, mwili wako, tulisema mwanadamu ana roho, alafu ana nini? Nafsi, alafu ana nini ya tatu? Mwili. Shetani hana access na roho yako kama alivyoambiwa Ayubu, si ndio? We fanya unachoweza, lakini roho yake usifanye nini? Kwa sababu roho ni mali ya nani? Ya Mungu. Si useme amina kama unanielewa. Very good. Sasa what the devil does, shetani anachokifanya, anakupiga hapa, anakuchanganya hapa, ndio matamaa, ndio mapresha, kwani magonjwa yote mkienda hospitali mnapimwa wapi? Roho. Kuna darubini za rohoni, kwamba tunachukua damu ya kiroho. Vyote vinatoka wapi? Do you understand? Vyote vinatoka wapi? Mwilini. Sasa mwili unaleta impact kwenye maeneo yaliyobakia. Angalia sasa. Kwa hiyo shetani anapopiga mwili, ufahamu wako unabadilika. Na ndio maana kuna watu wakishambuliwa kwenye mwili, kuna kitu kinaenda kutokea kwenye ufahamu wake. Unashangaa, unaumwa mwili, tumbo ndio linaumwa, lakini akili haiwezi kufikiria. Si umeshawahi kujua hiyo kitu? Si umeshawahi kuona hiyo? Nani akiumwa anawaza sana? Hamna. Utasikia oh, wazo kubwa linalokuja, ama uite watoto wako kama unakaribia kufa, uite watoto wako waambie nasaa. Kwa hiyo wagonjwa wengi kipindi hiki huwa wana nasaa nzuri.
Usiguse hapo, Mungu wangu, Mungu wangu. Na Mungu wangu zinakuwa nyingi sana. Muwe mnapendana nyie watoto, mpendane. Yaani anajaribisha kwamba angalau hata kama ikitokea ameondoka awe aliacha maneno mazuri mazuri. Unanielewa? Kwa sababu na akili, mind, ufahamu na wenyewe umepata madhara kwa sababu ya mwili kufanya nini? Sasa shetani alijua nitakachokifanya ni kuharibu mwili, na ndio maana tokea mwanzo shetani hakupambana na mambo ya rohoni, alidili na mambo ya nini? Ya mwili. Tuko sawa? Alipodili na mambo ya mwili kuna kitu kikatokea. Tunda lilikuwa liwapi? La rohoni, la mwilini. Wakala wakajikuta wako uchi. Uchi ulikuwa wapi? Wa rohoni, wa mwilini. That's what sin does. Ndio dhambi inachokifanya. Inafanya nafsi yako ijione kwamba you are hopeless, haupo tena. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunakemea mapepo yanayosumbua watu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ukipigwa na magonjwa nafsi yako, ufahamu wako unabadilika, na maamuzi yako pia yanabadilika, na hisia zako pia zinafanya nini? Zinabadilishwa. Sasa miaka 4000 shetani anawekeza kwenye huo mchakato. Ana wafuasi wachache huyu. Hata Yesu siku moja akasema njia ni pana inayoenda wapi? Upotevuni, na wanaoiendea ni wachache, si ndio? Ni wengi. Kwa nini ni wengi? Kwa sababu huyu bwana alikuwa amewekeza muda wa kutosha. Sijui kama mtu ananielewa. Oh, yo. Amewekeza kwenye mwili, kwenye tamaa ya macho, kwenye kiburi cha uzima. Amewekeza. Na ndio maana yote yanayotokea sasa hivi yote ni tamaa za mwili. Ukiangalia movie 99% zote ni tamaa ya mwili, sio? Hautaona matukio yasiyohusiana na mapenzi, ngono, yote ni tamaa za mwili. Kwenye simu yako ukienda kwenye Facebook sasa hivi, ukiingia tu hata unakuta kuna watu wamewekeza humo mambo maovyo. Siku hizi, zamani tulikuwa tunaona aibu mtu kuweka uchi wake hadharani, si ni sawa? Siku hizi hata nyinyi ambao sio watu wa kujiuza, unashangaa mtu amepiga kapicha na kanguo kako hapa na amejiselfie, ameweka status. Ni nini hii? Ni tamaa ya mwili, ni tamaa ya macho, na ni kiburi cha nini? Cha uzima. Kwa nini? Kwa sababu shetani amewekeza na anajua wapo makanisani, na anajua wapo sijui misikitini, anajua. Kwa hiyo usimbabaishe, amepiga mwili, anajua ufahamu utachakachuliwa. Sasa Yesu kafanya kazi yake, akasema Pamoja na kazi niliyoifanya, kuna jambo moja linatakiwa litokee. Mimi naondoka na kazi yangu niliifanya taratibu. Sijui mtu ananisikia. Kazi yangu niliifanya taratibu. Wakati natakiwa niwepo Yeriko, Yordani hakuna watu. Wakati natakiwa niende Yerusalemu, Nazareti hakuna watu. Nilitembea kwa miguu, nilipanda punda. Tuko sawa? Na nikakutana na watu, lakini sio wote. Sasa mimi ninaondoka, lakini siwaachi hivi hivi. Kuna mmoja ninataka nimtume, yeye asiye na mipaka, yeye ambaye hazuiliwi na chochote, yeye ambaye hahitajiki kuongea maneno mengi, yeye anayefanya jambo moja mara moja alafu vitu vinakwenda sawa. Anaitwa Roho Mtakatifu. Ngojeni niondoke kwanza. Roho Mtakatifu akaja, na ndio Biblia inasema yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa nini? Sijui unanielewa. Shetani amewekeza miaka mingapi? Usije kanisani unalala. Unalalaje? How can you sleep? Tutakompensate vipi hii miaka jameni? Mungu akasema ngoja, kuna kitu nitakifanya, nitakachofanya ni kikubwa.
Na mioyo ya watu wengi itashangaa. Shetani ni kweli kawekeza, ni kweli amejiwekeza sana. Pengine kila mahala watu wanamtaja shetani, kila mahala watu wanazungumza habari za shetani, ni kweli. Lakini mimi kuna kitu kimoja ninaenda kukitoa. Nitakapokiachilia hicho kitu, anakuwa kiumbe kipya. Haijalishi shetani aliwekeza miaka mingapi, haijalishi shetani aliharibu mara ngapi, nikiwa ndani ya Kristo na kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na mambo yote yanakuwa mapya. Maana yake tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima kina ukomo saa ile ninapokuwa ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka wakamilishaji wa mambo. Ngoja nisisitize. Mungu anataka wakamilishaji wa mambo, sio wanaoanzisha wanaacha, sio wanaoanzisha wanavunjika moyo, sio wanaoanza wamepigwa sijui nini, tamaa imewashinda. Hapana, wanaomaliza, wanaokamilisha, hao Mungu anawatafuta, kwa sababu kigezo cha kwanza kwamba uko na Mungu mkuu ni pale unapopata neema ya kukamilisha kile ambacho Mungu amekianzisha ndani yako. Kama ni biashara, tutajua Mungu alikuwa na wewe tokea mwanzo. Saa ile biashara imekamilika, sio katikati ya majaribu. Hapana, saa ile usipovunjika moyo, tutajua Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mkawafanye wawe wanafunzi. Mathayo 28:19 anasema nendeni basi mkawafanye watu. Tumesoma hilo andiko. Mstari wa 20 anasema wafundisheni. Unasikia? Unaona hiyo kanuni? Mwanafunzi anafanya nini? Anafundishwa. Anasema wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni. Hello? Okay. Lakini neno la Kiyunani lililotumika kuwafanya wanafunzi ni neno linaloitwa matheteuo. Matheteuo, hebu sema matheteuo. Likiwa na maana ya kuwa mwanafunzi. Mwambie mwenzako matheteuo. Mwambie jirani yako matheteuo. Alafu mwambie kuwa mwanafunzi wewe. Kuna watu wengi ambao wamefuata Yesu lakini hawamjui. Na utagundua hata wakati ule alikuwa na watu wengi waliomfuata, lakini wote mara nyingi wanaomfuata Yesu pasipo kumjua huwaga wanamfuata kwa sababu mbalimbali. Wale walimfuata kwa sababu ya mikate, si ni sawa? Walimfuata kwa sababu ya samaki, wengine walimfuata kwa sababu amefufua wa ndugu zao, wengine walimfuata kwa sababu ameponya waliopooza, wengine walimfuata kwa sababu Lazaro amefufuliwa. Hawakumfuata kwa sababu wanamjua, walimfuata kwa sababu ya aliyoyatenda. Na hapa ndipo tulipo sasa. Kanisa limefika mahali linamfuata Yesu kwa sababu ya yale aliyoyatenda na si kwa sababu linataka limjue. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema? Leo hii Jumapili tutakuwa makanisani, lakini kuna watu waliofuata. Yaani manake akikipata alichofuata, akipata mkate wake, anaondoka, hana time. Nimewahi kuona watu ambao wameponywa kabisa, waliambiwa sasa usilewe tena, maana Bwana amekuponya. Walipotoka, kwa sababu walipojiangalia wakaona afya zao ziko vizuri, wako kilabuni wanaendelea kupiga. Lakini nikwambie, kwa sababu ni kipawa cha Mungu, Mungu ndiye akikupa zawadi ya kunyang'anya. Wapo wanaishi, lakini walimfuata Yesu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupona. Wako watu leo wamesafiri kutoka sehemu A kwenda sehemu B, wanamfuata Yesu ili biashara zao ziende vizuri. Sio shida, lakini hiyo sio sababu ya kumfuata Yesu. Sababu ya kumfuata Yesu ni saa ile unataka kumjua, unataka kumuelewa, unataka kumuishi maisha yako yote yamfananie Yesu. Wewe una sababu sahihi ya kumfuata. Ndiyo maana Hata usipopona haimuhusu, hata ukiwa mdhaifu haijalishi. Anasema Paulo, kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Maana alichomfuatia Yesu si kwa sababu anataka vitu, anataka kumjua. Hebu mwambie jirani yako, kwa nini uko hapa? Muulize jirani yako, kilichokuleta leo kanisani ni nini? Unataka nini kutoka kwa Mungu wewe? Unataka maarifa au unataka kumjua yeye? Au unataka pesa? Au unataka biashara iende? Au unataka maadui zako wafe? Maana kuna wengine wanakuja kanisani wanataka maadui wafe, wanasema tunatumia mapepo Maimuna, mapepo kabla sijui mapepo nani Chibwengo, mapepo Chibwengo, nenda kamnyonge Jonas, kamnyonge Jonas, kamnyonge alivyonifanyia mapepo, nendeni mkamja. Kwa sababu wanasema vyote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata sisi tuna uwezo wa kuyatuma mapepo, alafu mapepo yakaenda kutekeleza. Sawa, yakienda kutekeleza sio mapepo yaliyofanya kazi, ni wewe ndio muuaji. Maana mapepo yametumwa kufanya kazi, si ni sawa? Muuaji ni nani? Ukristo ni matokeo ya kumjua Kristo. Haleluya! Si useme amina nzuri Bwana. Haihusiani kwenda kanisani ama kufanya shughuli za kanisa, zote ni sawa kabisa, lakini kubwa ni kujifunza. Mathayo sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 25 anasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake wala hampiti bwana wake. Wako watu wanashindana, wako watu wanasema unajua watu tunashindwaga kutafsiri lile andiko la Yohana 14:12. Anasema Yesu, mimi naondoka, lakini kuna kazi nimezifanya na ninyi kazi kubwa kuliko hizi mtafanya nini? Mtazifanya. Kuna watu nimesikia kabisa wakisema enzi za Yesu zilishafanya nini? Mlishakuwasikia? Kuna watu wanasema enzi za Yesu zilishapita, sasa hivi yuko mtume Richard, yuko mtume Richard, yuko mtume Richard. Hapana, hapana, enzi za Yesu hazijawahi pita na kamwe hazitapita. Maana ya Waebrania 13:8 inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe utapita, injilisti utapita, wewe sijui unajiita mtume utapita, lakini Yesu yuko leo, yuko kesho na ataendelea kuweko. Hachuji, hachuji, hachuji. Ala, hachuji. Nimewajibu, nimewajibu. Haleluya. Wewe ukiwa ni bakuli kama mimi, usipangie matumizi ya mwenye mboga. Unaweza ukawekewa matembele mwezi mzima we bakuli, na unaweza ukawekewa pilau vile vile, unaweza ukawekewa maharage ndugu yangu, lakini unaweza ukachemshiwa mawe vile vile. Nimewajibu. Mwanafunzi kamwe hampiti mwalimu wake. Nani anaweza kumpita Yesu hapa? Nani anaweza kumpita Yesu? Hakuna. Eti niko hapa, Yesu kuna mahali aliishia. Aliishia wapi? Ameshakwambia yupo na wewe siku zote, haishagi. Ndio maana unafuata watu, ndio maana unakimbilia watu. Usikia mchungaji Richard yuko pale, tumfuate, tumfuate. Mimi sina chochote cha kukupa, mimi mweupe tu kama wewe. Saa nyingine na mimi napitiwa tu kama wewe, kuna wakati nimefulia kama wewe. Yuko asiyefulia, anataka umjue yeye. Yeye anaingia mpaka kule ambako wewe hujaingia. Shetani amekuharibia muda, tamaa ya mwili, na wewe bado unaenda huko huko. Safari hii tutakuwa tunatoa misukule kwenye mbavu. Uko kule kule. Uko kule. Si unaona nimekwambia wachawi wamerudi kanisani? Hawatupeleki. Ngoja nikwambie, nilikwambia wiki iliyopita, Mungu anapofanya kazi yake, kwa sababu ya uharibifu ule, haanzi kwenye mwili. Tuko sawa? Anaanzia kwenye nini tulisema? Anaanzia kwenye nafsi, ambako anadili kwanza na ufahamu wa kwako. Yesu anajua mwili wako umepigwa. Yesu anajua mwili wako umeteseka. Yesu anajua ya kwamba mapepo yamekusumbua. Yesu anajua ya kwamba umekataliwa. Yesu anajua ya kwamba kila unakokwenda hauna kibali. Yesu anajua hata hapo ulipo umekata tamaa. Yesu anajua, lakini haina maana kama atakupa samaki wakati haujui kuvua samaki. Anataka aguse kwanza ufahamu wako. Ufahamu wako ukiinuka ukajiona vile ulivyo, ndio Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Shetani amekudanganya kwenye mwili, ukachukua vilivyoko kwenye mwili ukavileta kwenye nafsi yako, lakini Yesu anakuja anaweka ukweli kwenye nafsi yako ili uanze kujiona kwamba aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko wa ulimwengu huu. Aliyeko ndani yako anazidi wanaokuzunguka. Aliyeko ndani yako anaweza. Alafu ukisimama kifua mbele ni kama mtu fulani anayejivua gamba. Hebu njoo, njoo rafiki yangu. Karibu, njoo, njoo, njoo haraka, kimbia. Kimbia. Na wewe njoo, njoo. Nataka nikuonyeshe. Sawa? Shetani, haya ni mashetani. Haya ya leo mashetani. Ili lingine baya baya kau. Sasa mimi ndio mtumishi wa Mungu, si ni sawa? Shetani muda wote alikuwa anawekeza kwangu. Anashambulia nini? Mwili. Tuko sawa? Huyu ni magonjwa. Tuko sawa? Haya, wewe unanishambulia. Magonjwa. Huyu huku analeta msongo wa mawazo, hofu. Nini anashambulia? Anashambulia nini? Sema mwili. Hivi mnanielewa? Huyu hajui anachokifanya hawa. Sasa Yesu anasema nisitokee kwenye mwili. Nikitokea kwenye mwili tutapoteza muda. Tuko sawa? Kwa sababu walipokuwa wanashambulia, walipokuwa wanashambulia wanaharibu na ufahamu wangu. Naanza kutia huruma, naanza kuonekana nimekonda, nimeishia mimi, sina mwelekeo mbele wala nyuma. Nikiangalia ni magonjwa, nikiangalia ni hofu, nikiangalia huku nimekataliwa, nikiangalia huku ni majanga, kila ninachokifanya hakifanikiwi. Mara ghafla kuna neno linakuja ndani yangu. Yesu hahangaiki na mwili kwanza, anahangaika na nafsi yangu. Anakuja mara ghafla, ananiambia, mwanangu, mimi ninakupenda, niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako lazima aikamilishe. Unayaweza yote katika mimi anayekutia nguvu. Mara ghafla ninasimama, alafu ninaangalia, kumbe ninaweza, ninapiga, ninapiga, wanaondoka, ninatembea mbele, kifua mbele, maana shetani ameshindwa. Hallelujah! Hallelujah! Haya, mwende nimewatakasa kwa jina la Yesu. Hallelujah! Kuna mtu ananielewa pale. And that's why you need the word of God. Ndio sababu unahitaji neno la Mungu. Usitie huruma. Aliyeko ndani yako ni mkubwa sana. Hey! Aliyeko ndani yako ni mkubwa. Unamjua. Shida ni kwa sababu hatumjui, na ndio maana hatuko tayari kwenda naye. Laiti tungelimjua, tungesimama kifua mbele. Si unaona shetani anashambulia mwili tu. Hivi mnaelewa nyie? Leo wengi wanaenda kwenye maombezi na maombezi na maombezi kwa sababu ya nini? Mwili. Hamna anayetafuta, anayekunywa maji ili amuone Kristo. Hakuna. Hakuna anayelamba asali ili amuone Kristo. Hakuna.
Kwa sababu anajua kabisa huu ni ujinga, kwa sababu Kristo hapatikani kwa kulamba asali. Jamani, kama Kristo anaingia kwa kulamba asali au kwa kunywa maji, umeshakunywa lita ngapi wewe? Yale yote shetani alikusudia kuyaharibu, Mungu akasema ninaleta neno. Kiboko ya hayo yote ni neno. Lazima ukubali kuwa mwanafunzi na ufahamu wako ukombolewe. Ukombozi wa kwanza sio mguu uliovimba ukasinyaa. Ukombozi ni pale ufahamu wa kwako unapobadilika, unapoanza kuacha kuwaza mambo ya kawaida, unaanza kumwaza Mungu kama Mungu. Pale unapoanza kumwona Mungu jinsi alivyo, kumbe ni mpole, kumbe ni mnyenyekevu wa moyo, kumbe ni baba, yuko na mimi hata ukamilifu wa dahari, hajawahi sema ananiacha. Kama Daudi anasema, tangu ni mtoto hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Kumbe hawezi kuniacha. Nimemjua niliyemwamini, nimemjua niliyempata. Lakini huna ujasiri kwa sababu hujui, unapelekwa pelekwa tu. Nyie ndio wachawi. Uchawi huko mara mbili, kuna anayeloga na anayelogwa, wote ni wachawi. Halo? Aliyemloga mwenzake na aliyelogwa. Maana tukija kukemea kwa tunakemea toka roho za uchawi. Sasa zilikuwa kwa aliyelogwa. Si tuongee sasa, nyie Kiswahili si mnanielewa? Si tuongee pepo la uchawi tumelitoa kwa aliyelogwa, si ni sawa? Manake naye alikuwa hivi. Mnanielewa au hamnielewi? Si amelogwa? Si pepo limewekwa ndani? Sasa kwa nini na yeye asiwe mchawi? Kwani pepo lililoko ndani ni la nini? Linafanya kazi gani? Kwa nani? Si kwa huyu mchawi. Hao ni wachawi. Ukiacha mafundisho ukatafuta vitu vyepesi vyepesi, ni mchawi. Kwa sababu mchawi ni mtu aliyemwasi. Umeasi kweli, unaenda kwenye nini? That's witchcraft. Manake umeshindwa kumwamini Mungu, umeshindwa kulikubali jina lipitalo majina yote, hujamjua. Wewe unakuwa mchawi. Kuna wachawi wanaoimba mapambio, wanaimba sana tena, wanavipiga vigelegele. Ukiacha mafundisho ni mchawi, sababu umemkataa Mungu. Kama umemkataa Mungu, manake umekubaliana na upande wa pili, si ni sawa? Hamna mguu pande, wote tunakuwa mguu sawa. Kama ni kushoto au kulia ni mguu, hakuna hivi, hamna kwa shetani, hamna hivi, hamna kuchanganya changanya. Siku moja Yesu akamwambia, Bwana msituchoshe, kama we ni baridi eleweka wewe ni baridi, kama we ni moto eleweka. Mambo ya vuguvugu.